Katika kile kinachoonekana kuwa kuongezeka kwa mgogoro wa Israel na Palestina, jeshi la majini la Israel limefanya mashambulizi katika kituo cha umeme kilicho karibu na mji mkuu wa Yemen, Sanaa, kwa mujibu wa vyombo vya habari vya Israel. Televisheni ya Al Masirah inayoongozwa na Houth imeripoti kuwa uvamizi huo umeharibu jenereta katika kituo cha umeme cha Hazias na kusababisha moto uliodhibitiwa baadaye. Naibu waziri mkuu wa nchi hiyo amethibitisha kuwa vikosi vya dharura vimefanikiwa kuzuia madhara zaidi. Wakazi wa Sanaa pia wamesema walisikia angalau milipuko miwili mikubwa. Jeshi la Israel lilidai kuwa eneo hilo lilikuwa likitumiwa na wapiganaji wa Houth. Hata hivyo, halikuwasilisha ushahidi wa kuhalalisha kushambulia kituo cha umeme cha kiraia, jambo linaloibua wasiwasi kwamba shambulio hilo linaweza kuhesabika kama uhalifu wa kivita. Katika taarifa iliyochapishwa na vyombo vya habari vya Israel, vinaarifu kuwa jeshi limesema shambulio hilo lilikuwa jibu la moja kwa moja kwa mashambulizi ya mara kwa mara ya Houth, yakiwemo makombora na droni zilizorushwa kuelekea Israel. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu alipokuwa katika kikao cha serikali nchini Israel amesema
ביממה האחרונה חיל הים תקף תחנות כוח בתימן, חיילי צה"ל תקפו בזייתון וחיסלו עשרות מחבלים ברצועת עזה, וחיל האוויר תקף בכירי מחבלים
Jeshi la wanamaji limevamia vituo vya umeme nchini Yemen. Wanajeshi wa IDF wameshambulia eneo la Zaitun na kuwaua makumi ya magaidi katika ukanda wa Gaza, waandamizi wa Hezbollah na mitambo ya kurushia makombora nchini Lebanon. Ninataka kusisitiza, shughuli zetu nchini Lebanon zinafanyika kwa mujibu wa makubaliano ya kusitisha mapigano, na chini ya makubaliano haya tunajibu kwa mashambulizi makali kila ukiukwaji na kila jambo la Hezbollah kujihami kwa silaha. Udhibiti wetu wa kiusalama unaoendelea katika ukanda wa Gaza ni sharti moja tu miongoni mwa masharti yetu ya kumaliza vita, masharti ambayo Hamas inakataa kuyakubali. Tunasisitiza sio tu kwamba Hamas ivunjwe na kuondolewa ofisi zake, bali pia kwamba Israeli itekeleze uondolewaji wa silaha katika ukanda huo kwa muda mrefu kupitia hatua za kudumu dhidi ya kila jaribio la kujihami upya au kujiandaa upya kwa kundi lolote la kigaidi. Sasa Hamas inataka kinyume kabisa. Inataka tuondoke kabisa katika ukanda mzima, kutoka kaskazini, kusini, kutoka ukanda wa Philadelphia unaozuia magendo na kutoka katika ukingo wa usalama unaolinda jamii zetu. Kwa njia hiyo wangeweza kujiandaa upya, kujihami upya na kushambulia tena. Hamas wangeweza tena kuja na magari yao madogo pamoja na wauaji wao wa kikatili hadi kwenye uzio na kutishia tena Nir Oz, Kissufim na Sderot. Wale wanaoita leo kumaliza vita bila kuishinda Hamas, sio tu kwamba wanaendeleza msimamo wa Hamas na kuchelewesha kuachiwa kwa mateka wetu, bali pia wanahakikisha kuwa mauaji ya Oktoba 7 yatarudiwa tena na tena, na kwamba watoto wetu wa kiume na wa kike watalazimika kupigana tena na tena katika vita visivyo na kikomo. Na hivyo, ili kuendeleza kuachiwa kwa mateka wetu, pia kuhakikisha kuwa Gaza haitakuwa tena tishio kwa Israel, lazima tukamilishe jukumu la hili na kushinda Hamas.
על ישראל, עלינו להשלים את המלאכה ולהכריע את החמאס.
Houth wamekuwa wakirusha mara kwa mara makombora na droni dhidi ya Israel tangu mwaka 2023 kwa kile walichotaja kuwa ni jibu kwa mauaji ya halaiki ya Israeli huko Gaza. Israel imejibu kwa kushambulia miundombinu ya Yemen ikiwemo bandari ya Hodeida ambayo ni njia muhimu ya kupitisha misaada ya kibinadamu. Israel pia imeushambulia uwanja wa ndege wa kimataifa wa Yemen ikidai kuwa ulikuwa unatumika na Houth. Sehemu kubwa ya makombora na droni za Houth zilizolenga Israel zimezuiliwa, lakini mashambulizi hayo yameongeza athari za mzozo wa Israel huko Gaza katika ukanda mzima. Kwa mujibu wa televisheni ya Al Masirah, kituo cha televisheni cha Israel Channel 14 kimeripoti kuwa Yemen imeonyesha uimara katika mapigano yanayoendelea na Israel. Mashambulizi kwenye ardhi ya Yemen yamekuwa na athari ndogo kwa wananchi wa Yemen. Wanaonekana kukubali mashambulizi haya kama sehemu ya mgogoro mpana wa Israel. Mapigano haya yanaelezwa kama mashambulizi ya kuvizia, ambapo wa Yemen wanapiga sehemu za Israel na Israel ikijibu kwa kushambulia miundombinu. Uharibifu unaosababishwa kwa vituo vya Yemen unarekebishwa haraka, jambo linalopunguza ufanisi wa mashambulizi ya Israel na kufanya iwe vigumu kufanikisha matokeo ya moja kwa moja. Hii ni Poa Media.